السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله خير زاد وأفضل ما يلقى به العبد ربه يوم المعاد. قال تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ثم اعلموا يا عباد الله أن الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فهذه الآية العظيمة تعد أصلا في باب محاسبة النفس ومعاتبتها، بل تدل على وجوب ذلك. يقول العلامة السعدي رحمه الله في تفسيره: يأمر تعالى عباده المؤمنين بما يوجبه الإيمان ويقتضيه من لزوم تقواه سرا وعلانية في جميع الأحوال، وأن يراعوا ما أمرهم الله به من أوامره وشرائعه وحدوده، وينظروا ما لهم وما عليهم وماذا حصلوا عليه من الأعمال التي تنفعهم أو تضرهم في يوم القيامة. إلى أن قال رحمه الله: وهذه الآية الكريمة أصل في محاسبة العبد نفسه، وأنه ينبغي له أن يتفقدها. انتهى كلامه بتصرف. Dunia ni mapito na ni nyumba ambayo kwamba mwanadamu anakaa kwa muda ambao kwamba amepangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha anaondoka na anakwenda kwenye nyumba nyingine. Haimpasi mwanadamu aichukulie dunia kama kuwa ndiyo karari yake au ndiyo matlabi yake, hamu yake toka akiamka asubuhi mpaka akiingia chumbani kwake kulala usiku anafikiria dunia peke yake. Hii ni makosa. Chukua nasibu yako katika dunia kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, usisahau sehemu yako, lakini maadhalik ujue kuwa tijara ambayo kwamba ina ribhi zaidi ni tijara ma Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko tijara ma nas, kuliko kufanya biashara na watu. Kwa hivyo lazima mwanadamu ajikadimishie amal salih kabla hululi alajal, kabla kufikiwa na siku ambayo kwamba anaondoka. Na katika hii dunia ambayo kwamba tunaishi kuna mambo mengi sana ambayo kwamba yanaashiria kutokaa milele hii dunia wala kutodumu hali ya katika hii dunia. Mfano ni jua ambalo kwamba huwa linachomoza asubuhi upande wa mashariki likielekea upande wa magharibi, linatoka likiwa dhaifu, kisha linaongezeka nguvu likaongezeka nguvu mpaka likapotea.
Siku ya pili likatoka tena. Hii ni ibra na ni mazingatio kwa mwanadamu kuwa hivi ndivyo maisha yake. Unaanza kwenye marhala ya dhaifu, unatoka kwenye tumbo la mamako kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, hakuna kitu unachokijua. Silaha yako au kitu ambacho kwamba unatumia au ala yako ya mawasiliano ni kilio peke yake. Ukiwa na furaha unalia, ukiwa na hasira unalia, ukiwa na lolote wewe unalia. Kisha anaendelea anaendelea mpaka anarejea kwenye hali ya dhaifu, kisha anaondoka kabisa. Kadhalika al-ayyam, mwezi unatoka ukiwa mpya kama mwezi uliopita Dhulhijja, ulianza ukiwa mpya kisha ukainsaram, kisha ukamalizika. Leo tukiwa tuko katika tarehe 2 Muharram, tuko kwenye mwaka wa 1442. Haimpasi Muislamu kufanya hii ni sababu ya yeye kusherehekea, bali hii lau utatumia akili ni sababu ya wewe kulia. Kama ulikuwa umebakisha 15 sasa ni 14, wewe unafaa kufurahika ama unafaa kulia? Hii ni mafhumu ambayo kwamba si mafhumu ya usawa. Mwanadamu au sisi Waislamu kufanya mwaka wa Hijria ni mausimu wa ihtifal na sherehe. Lau kama tutatumia akili tutafanya ni mausimu wa sisi kulia. Lidhalik khutba hii ya leo insha Allah tutazungumzia muhasabatu nafs, kujihesabu nafsi yako, ujue kuwa haya maisha ni chance na ni fursa Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia, na usipopanga hisabu zako vizuri, ukatumia muda wako vizuri na maisha yako vizuri, itakuwa hasara. Kisha alafu mtu anaondoka hali akiwa kuna mambo kadhaa anataka, anaomba fursa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa in yasta'tibu fama hum min almu'tabin. Allah sema hata wakitaka kuregeshwa hawatakuwa ni wenye kuitikiwa takwa lao hilo, wala hawataregeshwa tena. Ulipewa fursa, aina kunt 60 sana, 70 sana. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala alimtia mwanamke peponi kwa amal ndogo sana, kumnywesha mjibwa maji, amal ndogo sana ukiangalia, lakini inda Allah ilipata cheo, ikawa ni sababu ya huyu mwanamke aingie peponi. Lidhalika wewe 60 sana, aina kunt? Lazima kila mtu ajiwekee muhasaba, ahibati fillah, na aangalie kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, uangalie kesho umejiwekea nini. Si hisabat fil bunuk, si hisabu za benki na account, uangalie umejiwekea nini ya kesho, bali ni rasidi ya amal, ni khazina ya amal, wewe umejipangia nini kesho. Lau Allah subhanahu wa ta'ala atachukua nafsi yako sahihi, hal anta musta'idun liliqa'i Allah? Je, wewe uko tayari kukumbana na Allah subhanahu wa ta'ala? Hivi ndivyo walikuwa salafuna salih ridwanullahi alayhim. Imekuja kwenye tarjama ya Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, moja asema nilishangaa kabul aliyopewa mtu kama huyu Umar ibn Abdul Aziz na mahaba vile watu walikuwa wakimpenda. Huyu alikuwa ana siri gani? Asema siku moja nilikuwa na Umar ibn Abdul Aziz usiku tunakula, mara tu taa ikazima. Kwa zamani ni taa za kama ile kandili, ikipigwa na upepo inazima. Asema nikasimama mimi kwenda kurekebisha taa, nikirudi namuona Umar analia. Sema nikamuuliza, walalia nini? Barakallahu fik, kuna kitu gani kimetokea? Taa imezima nikairekebisha. Asema vile taa imezima ndio umri wa mwanadamu vile unavyomalizika. Taa haikutuaga sisi kama inatuzimikia hii, ghafla tumeishtukia imeenda. Wa hal kadhalika maisha ya mwanadamu ni hivyo hivyo. Baina mabnu adama yatanafasu fiha wa biha qarirul ain, wewe unashindana na kwenye dunia umetulia. Idh jaahu Allahu bihatfihi wa ramahu biqadarihi, mara Allah subhanahu wa ta'ala amekuletea siku yako ya kuondoka, umeondoka. Kwa hivyo ni lazima tuwe na muhasaba. Hizi neema tulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala lazima tujue namna ya kuzitumia. Huu umri ambao kwamba tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tusipotumia vizuri tutakwenda kupata maswali. Asema al-Allama Sa'di rahimahullah, hii aya ambayo kwamba nimeisoma, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Asema hii ni aya, ulama wanasema ndio asli ya aya inayoamrisha wanadamu watizame maisha yao na waangalie wamekadimisha nini mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hilo litakusaidia wewe kurekebisha zile taksir ambazo kwamba uko nazo. Ukijiwekea muhasaba utajiona wewe ima unaenda fi hasara au fi murabah au fi ribh, ima unaenda kwenye upande wa hasara au unaenda kwenye upande wa faida. Ukijigundua unaenda kwenye upande wa faida, lazima ufanye himma, uongeze bidii. Na ukijigundua uko katika unaelekea ittijah ya hasara, ni lazima ugeuke na ubadilishe ittijah, uende kwenye ittijah ya faida.
Sema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam min hadithi Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, al-kayyisu, mwerevu, mtu mwenye akili ambayo kwamba akili yake ni timamu, man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, ni yule ambaye kwamba dana nafsahu, yaqulu at-Tirmidhi rahimahullah, dana nafsahu bimaana hasaba nafsahu, mtu ambaye kwamba ana akili mzuri na mtu ambaye kwamba ana busara ni yule ambaye kwamba anaifanyia muhasaba nafsi yake na akajiangalia yuwatoka wapi na yuelekea wapi. Muhasaba wa kila aina, muhasaba fi aqwali, angalie matendo yake au angalie maneno yake, anazungumza maneno gani, ni maneno ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala au ni maneno ya kumletea faida au la. Angalie, atizame amali zake, anafanya mambo gani, hakadha. Wal ajiz, na mlemevu, mtu mwenye sifa ya ajz, aliyeshindwa. Man atba'a nafsahu hawaha, ni mtu ambaye kwamba aliiachilia nafsi yake ikaparaga matamanio, na nafsi ikiparaga matamanio, mwisho wal iyadhu billah itakutia kwenye kufur, itakutia kwenye kufur. Mwisho itafika marhala faraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, mtu aliyefanya mola wake ni hawa ya nafsi yake, ikamtoa paka katika dini, akienda kuabudu hawa ya nafsi yake. Man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani, kisha akakaa yeye badala ya kuchangamka na kufanya kazi na kufanya amal, yeye amali yake kubwa ni kutamani, mimi natamani niwe na hivi, mimi natamani nifike hapa, mimi natamani niwe mpaka sasa nimefikia marhala hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ni mlemevu mkubwa aliyeshindwa na kazi, mwenye kutamani peke yake. Wayaqulu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, asema Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa, yani siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kabla hujawekewa mizan ya kupimwa amali zako, jifanyie muwazana sahihi na ujipime sahihi na ujiangalie wewe uko kwenye hali gani sahihi, uko kwenye hali ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala au uko kwenye hali ambayo kwamba yamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Jiangalie, wazinuha qabla an tuzanu, kisha hizo nafsi zenu pia muzipime, muziangalie zina uzito gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kabla an tuzanu, kabla haijakuja siku ambayo kwamba mtakwenda kupimwa, muangalie wenyewe mna uzito gani. Watazayyanu liyawmil ardhi ala Allah, na mujipambe na mujiandae na mkae tayari kwa siku ya kwenda kuonyeshwa nyinyi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hafian arian, yuko uchi, hana viatu, yuko hali ambayo kwamba ni hali duni kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala atakusimamisha mbele, wayukallimu, na atazungumza na wewe na akuulize neema umepewa, na utaulizwa neema hizi zote ambazo kwamba umepewa. Kwa hivyo kabla wewe hujaulizwa au maswali ambayo kwamba utakwenda kuulizwa wayajua sahihi, wayajua sahihi ni maswali gani. Jiandae na uchukue nafasi katika umri wako na ufanye yale mambo ambayo kwamba yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika asema Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, watazayyanu liyawmi al-'ardi 'ala Allah yawma idhin tu'radun, siku hiyo ya kiyama mtakwenda kupelekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yakhfa alayhi minkum khafiya, na hakuna kitu ambacho kwamba kitafitamana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama ni amali ndogo wewe uliifanya a'mar yakapita umri mrefu sana, wewe hata ukaisahau, utakwenda kuikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala inakusimamia amali na kuangalia. Kwa hivyo hii ndio hali ambayo kwamba mwanadamu inamngojea mbele. Hali yenyewe ni hali ya muhasaba, na muhasaba yenyewe ni muhasaba wa Allah subhanahu wa ta'ala, muhasaba wa adl na qist. Kwa nini na wewe hujiandai kwa huu muhasaba kama huu, na ujihisabu sahihi kabla hujaenda kuhesabiwa? Ukijihisabu sahihi itakusaidia kurekebisha zile taksirat ambazo kwamba ziko katika maisha yako. Sema halikadhalika Maimun ibn Mahran rahimahullahu ta'ala, la yakunu al-abdu taqiyan, hatakuwa mja ni mchaji Mungu kisawasawa au amefika kwenye daraja ya takwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yakuna muhasiban li nafsihi, mpaka mja kama huyo awe ni mwenye kujihisabu nafsi yake. Kwa hivyo hii inamaanisha kuwa takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala iko kwa wale watu ambao kwamba wanajifanyia muhasaba, wanaangalia kabla hawajafanya. Mimi hili jambo ambalo kwamba nalifanya Litaniletea nini kabla hajafanya, au muhasaba baada al-amal, au kujihesabu baada ushafanya, yale niliyoyafanya yameniletea nini mimi. Hii ndivyo ilivyo. Kwa hivyo, na hivi ndivyo takwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala maana yake ni kuchunga kabla hujafanya lolote, uangalie lile ambalo kwamba unalifanya litakuletea natija gani na litakuletea faida gani. Hatta yakuna muhasiban li nafsihi ashadda min muhasabati shariki li shariki, uwe wewe unaihisabu nafsi yako kwa nguvu na kwa ukali zaidi ya vile wewe unavyofanya muamala na partner wako wa kibiashara. Mnapoingia kwenye sharika, wewe na mwenzako katika biashara, ikifika wakati wa kugawanya faida, la shaka kuna kwenda kwenye kisma ya uadilifu, na kila mtu huwa amefungua macho yake saa ile, hataki hata shilingi moja ipotee iingie kwa shariki wake wa pili, anataka kisma ambayo kwamba itakwenda sawa sawa. Lidhalika Maimun rahimahullah asema, na wewe hutakuwa mchaji Mungu mpaka uifanyie muhasaba nafsi yako zaidi ya vile watu ambao kwamba wanafanya muhasaba kwenye mali yao au kwenye biashara zao. Hapa ndipo utakuwa wewe ni taqiyun, ni mchaji Allah subhanahu wa ta'ala, na utakuwa wewe ni wale ambao kwamba wamefanya mambo ambao kwamba watakwenda kunufaika nayo siku ya Kiyama. Kwa hivyo hapa tumetaja aya ya Allah subhanahu wa ta'ala na tumetaja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na nukuu za baadhi ya salafu na salih ridwanullahi alayhim kuonyesha umuhimu kama huu. Lidhalika ahibati fillah, ni lazima sisi sote na sisi kama tunataka kufaulu, kama tunataka kuepukika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tunataka kuepukika na khizi siku ya Kiyama, kwenda kupambana na mambo ambayo kwamba hukuyatarajia, njia kama hiyo ni tuanze kujifanyia muhasaba leo. Leo mimi na wewe tuko hai, tujiangalie sisi tunaenda wapi, na tujiangalie sisi tumefanya nini mpaka sasa, na kuna amali gani ambayo kwamba wewe waitegemea, na kuna amali gani ambayo kwamba wewe waitegemea. Kwenye tarajum za baadhi ya salafu na salih ilikuwa moja akiitwa Mis'ar, adhunnu nimesahau jina la pili, aitwa Mis'ar ibn Kidam kidha. Huyu bwana alikuwa, wale walikuwa wakiishi naye wanasema huyu lau angeambiwa malakul maut yuko mlangoni angekuwa yuko tayari, lishiddati amali, likathrati amali walikathrati muhasabati nafsi. Lau angeambiwa malakul maut amekuja kuchukua yuko pale, angekuwa yeye yuko tayari, hana amali ambayo kwamba hajaifanya, kila kitu yuko tayari. Hivi ndivyo wachaji Mungu wanavyokuwa, ahibati fillah. Tutaelezea inshallah khutba inayofuata mambo ambayo kwamba yatamsaidia mwanadamu katika kuweza kujifanyia muhasaba nafsi yake. Allah barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin wa khati'a fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, thumma a'lamu rahimakumullah أنه يترتب على ترك محاسبة النفس أمر خطير جدا، ألا وهو هلاك القلب. يقول العلامة ابن القيم رحمه الله: وترك المحاسبة والاسترسال وتسهيل الأمور وتمشيتها فإن هذا يقود به إلى الهلاك، وهذه حال أهل الغرور. أسمى العلامة ابن القيم رحمه الله، لو mja ataacha ibada muhimu kama hii, ibada ya kujifanyia muhasaba, ajue amekabiliwa mbeleni na hatari kubwa sana ambayo kwamba imemkodolea macho. Hatari yenyewe ni hatari ya alhalak, kuangamia, waliyadhu billah. Kama wewe hujifanyii muhasaba sawa sawa, hata kama ni kwenye biashara, wewe unafanya vile unavyotaka wewe, la shaka kuwa hasara ndio natija ambayo kwamba waingojea. Hii ndio hakika. Na kadhalika katika maisha, kama wewe unaishi vile unavyotaka wewe na unafanya yale ambayo kwamba akili yako yanataka, sivyo vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka, wala vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, unasema lile ambalo kwamba wewe waliona ni sawa, utakwenda kufikia kwenye natija kama hii, nawe ni natija ambayo kwamba ni mbaya sana, nao ni kuangamia, waliyadhu billah, kwa sababu hujijui wewe. Wewe hujijui, wewe unaenda tu, wewe unatoka katika njia ya haki polepole, ukishtukia Badala ya kuwa umetoka kwenye njia ya haki kwa distance ya mita 2 umefika distance ya kilomita 10. Utaweza kurudi? Kumregesha mtu aliyefika umbali huo kwenye haki kuna kazi na hatari, lakini mtu aliyetoka kwenye mita 1 na mita 2 kumregesha ni kitu ambacho kwamba chepesi. Na hii utaishtukia ukiwa unajiangalia. Kama unajifanyia muhasaba na unajiangalia, ukitoka kidogo utajijua hapa mimi nimetoka. Kurudi itakuwa si shida, ni wepesi sana. Lakini ukajiacha ukajiacha paka moyo ukafanya kutu, ukawa mweusi, ukawa mzito, kutaka kuregeshwa kwenye haki ni kung'atuliwa na kubanduliwa sasa. Na ndio matatizo ambayo kwamba haya ambayo kwamba mwisho utakuja kuona yanatokea. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwamba ni muhimu, na huu ndio mwisho ambao kwamba mtu utamfikia lau ataacha muhasabatu nafsi. Hapa kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba yanachangia na yanasaidia kumfanya mwanadamu awe ni muhasibu li nafsi, awe ni mwenye kujihisabu nafsi yake na ni mwenye kujitazama. La kwanza, an yalja al-abdu dauman wa abadan ila Allah an yusliha qalbahu. Jambo la kwanza ni dua. Hii ndio silaha ambayo kwamba Mtume Muhammad alisifu katika hadith, akasema hii ni silahul mu'min. Kama wewe unataka uwe ni muhasibu li nafsi na uwe ni mchaji Mungu, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie hivi. Imekuja kwenye hadith fi Sunan Tirmidhi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha hayyun karimun, Allah subhanahu wa ta'ala ana haya na ni mkarimu. Yastahi, anaona haya mja wake akimuinulia mikono miwili, an yaruddahuma sifran khaibatain, Allah subhanahu wa ta'ala mikono ile airegeshe sifri, au airegeshe mikono ile kama imepata hasara, haikupata matlaba yake. Bimaana hapa inamaanisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kama ahadi amechukua, lau wewe utaweza kuinua mikono kumuomba, basi na yeye atakupatia ile matlaba ambayo kwamba unayataka. Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza ambalo kwamba lamsaidia mwanadamu kuwa muhasibu li nafsi, an yas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alahu taqiyan wari'an muhasiban li nafsihi, amfanye Allah subhanahu wa ta'ala yeye awe ni mtu mchaji Mungu na mtu mwenye kujiangalia na kujitizama na kujifanyia muraqaba na muhasaba kabla hajafanywa muraqaba na wanadamu au hajafanywa muhasaba na Allah yaumul qiyama. Thaniyan, an yudima al-abdu mujahadata nafsihi wa ilzamaha at-ta'a. Jambo la pili hili linataka kulfa na gharama, uishike nafsi yako, uidhibiti, na si jambo la machezo hili, ni jambo ambalo kwamba linataka juhudi. Uidhibiti nafsi yako, uilazimishe taatullah subhanahu wa ta'ala. Utapata tabu siku za mwanzo, lakini ukisha kuzoea itakuwa hayyinun, itakuwa ni kwepesi kwako. Ilazimishe nafsi, wala usiiachilie nafsi yako free. Kila ambalo kwamba linataka wewe unaiacha nafsi yako ifanye, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao kwamba watafanya mujahada, wadhibiti nafsi zao, wajilazimishe nafsi zao na kuthubutu na kudumu kwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao Allah amewapatia ahad, atawaonyesha njia ya usawa na watakuwa ni watu walionyoka na waliofuata haki. La tatu, an yadhkura al-abdu wuqufahu baina yaday Allahi wa muhasabatahu lah, ukumbuke siku ambayo kwamba utakwenda kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukumbuke kuwa kuna siku utakwenda kuhesabiwa lolote ambalo kwamba walifanya au ambalo kwamba waliwacha. Jiambie kuwa mimi nitakwenda kuulizwa kwa nini nimefanya au kwa nini nimewacha. Na hili ukiwa wewe una istishar kama hii ya kujiuliza uliza kila mara, hili ninalolifanya mimi nitaulizwa, hili ambalo kwamba sikulifanya mimi nitaulizwa, hii itakusaidia mpaka utafika marhala ya kuwa wewe umeweza, una malaka ya kuwa unaweza kudhibiti moyo wako na kuuachilia moyo pale mahali ambapo kwamba hapana natija mzuri, na kuushika moyo wako usiende pale mahali ambapo kwamba hakuna natija mzuri au kuna hasara, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi nini imeandaa siku ya kesho ambayo kwamba ni siku ya kiyama. Hii inamaanisha kuwa ukiwa wewe unakumbuka siku ya kiyama na unakumbuka hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa basi wewe ni mwepesi wa kuacha maasiya na ni mwepesi wa kufata taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, takhayyuru rufqati salihah, ni kutafuta marafiki wazuri, wale ambao kwamba watakuwa ni mkono wako wa pili fi taa, watakusaidia katika njia ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, watakusaidia afwan katika njia ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na watakubambua wakungoe wakutoe katika njia za kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ni masala muhimu sana na ni masala khatir sana. Mtu uangamifu mkubwa sana ambao kwamba unamkumba mwanadamu Ni kufanya urafiki na mtu ambaye kwamba ni mbaya. Hili liko na athari na hatari kubwa sana. Lazima kila mtu achegue rafiki ambaye kwamba anafanya suhba na yeye na anafanya muashara na yeye. Kama vile unatafuta daktari na unachagua daktari ambaye kwamba ana sifa mzuri na ni daktari mahiri na ni daktari mwenye khibra, kadhalika tafuta rafiki yako, rafiki ambaye kwamba ni mzuri. Hilo litakusaidia kwa sababu rafiki mzuri hakuachi. Akikuona wewe wapotea atakuregesha kwenye haki, na akikuona wewe uko katika haki atakuzidisha nguvu uzidi kuthubutu katika haki. Hili pia linasaidia. La tano, hudhuru majalisi dhikr, kuhudhuria vikao vya ilmu na vikao vya dhikrullah subhanahu wa ta'ala wa ilmu. Hili pia linakuweka wewe una alaka na kheri na takwa na ibada. Utasikia katika majalisi ilmu, hii inafaa, hii haifai, hili liko na natija mzuri, hili litakuangamiza. Na ukiwa unayasikia maneno kama haya kila siku, utakuwa ni mwenye kuyakubali na mwenye kuyatekeleza na kuyafuata, nayo yatakwenda kukuokoa mwisho. Kwa hivyo vigaso na vigaro na maskani ambazo kwamba hazina maana, lazima Muislamu achunge, na ujue kuwa wewe kila siku unaua sehemu katika umri wako na unaondosha sehemu katika maisha yako na miaka yako na siku zako. Kupoteza muda kukaa mabarazani kiholela holela na kupiga mdomo lisokuwa na maana haina faida hii. Epuka uende kwenye majalisi ya khair, ukae usikize, unufaike na ufaidike. La mwisho, ziyaratul qubur, ni kwenda kutembelea makaburi na kuzuru. Na hii ni dalili iliyoko wazi ya kukukumbusha wewe mwisho wako ni wapi. Kwenda utaona wale ambao kwamba unaenda kuwatembelea ni watu wako, ni vipenzi vyako, ni kama wewe. Ilipokuja siku yao waliondoka, na sio kuwa wao walikuwa wajinga ndio wakaondoka, ni ile siku yao ilifika wakaondoka. Na wewe hali kadhalika siku yako itafika na utaondoka. Hii itakusaidia pia, hii itakusaidia wewe ujue masiri yako ni gani ambayo kwamba yanakungojea. Unaenda wapi? Unaenda kuingia kwenye shimo ambayo kwamba itakusaidia ni amali yako peke yako. Ujitangulizie amal ili ziende zikakufae, kama alivyosema Mtume Muhammad fi hadithi Buraida, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha, mimi nilikuwa nimewakataza kwenda kufanya ziara. Mtume Muhammad asema sasa nimewapa ruhusa, nendeni mkatembelee makaburi, fa innaha tudhakirukumul akhirah, kwani hayo makaburi yanawakumbusha nyinyi siku ya kiyama na kifo. Haya ni mambo ambayo kwamba lau mtu atayafuata yatamsaidia ili awe ni muhasibu li nafsi na awe ni mchaji Mungu. La illa masala ni masala yanataka sabr, si jambo dogo hili, ni jambo ambalo kwamba linataka bidii na subra na mujahada, ndio Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wa kutilia tawfik. Lakini ikiwa wewe utashindwa kudhibiti nafsi yako na uiachilie izame izame iingie katika starehe na katika anasa, utafika marhala utashindwa kurejea nyuma kama tulivyotangulia kueleza. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.